Thamani ya Roho Mtakatifu. Thamani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana thamani gani ndani ya roho ya mwanadamu? Yaani mtu akiwa na Roho Mtakatifu unakuwa na faida gani? Kwa nini tunafundisha thamani ya Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Thamani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Na shetani huyu huyu huwinda roho hii hii. Maana najua nikishaikamata hii roho, huyu mlokole lazima atitu. Ndio maana anasema thamani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa tunakwenda kusoma katika Luka sura ya 4 na mstari wake ule wa kwanza mpaka wa 8. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu ana thamani gani? Mtu akiwa na Roho Mtakatifu anakuwaje? Matendo yake yanakuwaje mtu mwenye Roho Mtakatifu? Mtu akiwa na Roho Mtakatifu anakuwa na thamani gani? Tunaona kwamba hapa maandiko yanasema, ngoja tusome. Maandiko yanasema hivi: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata alipotimia alipoona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Sasa hapa anaendelea mstari wa 5, akampandisha juu, akamuonesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi mstari wa 7, basi wewe sujudu, ukisujudu mbele yangu yote yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara na cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake. Kwa nini? Alikuwa na Roho Mtakatifu. Alijua huyu anayekuja kunishawishi sio Roho wa Mungu. Sasa kuna watu leo wamefunga jamani, mpaka leo wamepata madonda ya tumbo. Yaani ukifunga alafu kwa mfano umefunga masaa 24. Sasa muda ule wa kufungulia alafu nasikia sauti inakwambia, wewe endelea. Sio sauti ya Mungu hiyo. Ikatae. Ni sauti ya nani? Ya shetani. Maana shetani naye hujifanya nuru, kumbe ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi leo wametoleamo magonjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawamjui Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu muongoza mtu. Watoto wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Watoto wa Mungu, sio wa shetani. Hawezi akaingia kwako Roho Mtakatifu kama unatukana, unasengenya. Lakini Roho Mtakatifu utaona anaingia, anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akishaingia, unaona hata ulikuwa unatembea njia, unasikia Roho inakwambia usiende huko.
Pita hivi. Sikiliza. Amekuzuia usiende huko, pita hivi. Basi nenda. Lakini ukienda huko kitakupata. Au unatamani kwenda kwa kumtembelea mtu, lakini unaona roho inakataa. Acha. Maana ukiforce utaenda kula sumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tujue thamani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hawa mitume na manabii wa uongo hawa walikuwa watumishi wazuri, walikuwa wacha Mungu, lakini baada ya wakaisikiliza ile roho ambayo sio ya Mungu, wakaona ndo Roho Mtakatifu. Eti Roho ameniambia nichukue maji na mafuta niwe nawaponya watu. Roho Mtakatifu amesema eti nifanye hiki. Sio Roho Mtakatifu. Walikuwa wamesimama katika kiroho, lakini wakajikwaa kwa sababu kupambanyua. Hebu ona, shetani akaenda kumjaribu Yesu. Alikuwa yuko nyikani. Unafikiri yeye alikuwa na shetani haogopi cha maombi, haogopi kwamba wewe ni mrokole, bali shetani anaogopa mamlaka na ujue fikra zake. Muda mwingine anajileta, anaonekana kweli ni nuru, kumbe ni giza. Kasauti kale ka unyenyekevu kama ka Mungu, kumbe ndani yake ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaona li shetani likampeleka likampandisha kule juu. Hayo ni aliona kabisa Yesu milki zote. Leo watu wanafunuliwa eti Roho Mtakatifu amesema, amenionya, akasema hiki na kile. Kumbe sio Roho Mtakatifu. Ni roho wa nini? Wa mapepo. Kwa hiyo roho wa mapepo huyu huwadanganya sana watu wa Mungu sana. Yaani sana. Eti nimeongozwa na Roho Mtakatifu kaniambia nisiwe naenda kuabudu Kanani kwa sababu wanatumia miungu migeni. Jamani, ushawahi kuona mtu anaingia na mahereni? Mkanani anavaa mahereni? Mkanani anavaa wigi? Sasa wanaongozwa na mapepo. Thamani ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu hukuongoza kuomba. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza kufunga. Ila ukikoswa Roho Mtakatifu ni sawa ni mwili tu. Kufunga uweze, unashangaa umeshaingia jikoni kula. Kabisa. Ukikoswa Roho Mtakatifu, yani unafunga vizuri, lakini unajikuta kwamba umeshakunywa maji. Biblia hajawahi kukutokea hiyo. Yaani unafunga vizuri unashangaa unashindana yeye glasi ya maji tayari. Roho Mtakatifu una. Ilikuwa sio kusudi la Mungu kufunga wewe. Yaani mtu atakapoweka nani akasaini kwamba mimi leo ninafunga Yesu, tayari Roho wa Mungu ushuka uingia ndani yake. Muda ukitimia tu unasikia mwanangu, tayari muda umefanyaje? Umefika. Fungulia. Lakini mwingine anakuambia yani watu wengine wanasema eti wanaweza kufunga kumzidi Yesu. Kuna wengine wana eti siri sinywi ni mpaka nizifikie zile siku za Yesu. Mwisho anakomea 5 anakufa. Mwingine 2 anakufa. Mwingine 8 chari. Mwingine naye asema eti nimeongozwa ninywe maziwa tu, ninywe maziwa siku zote za maisha yangu, ninywe maziwa, maziwa nisile chochote wala ugali wa. Huu ni mwili. Na huu mwili unakufa, inabaki roho. Maarifa. Ndio maana katika Hosea inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hivi jiulize, eti ulikuwa umefunga alafu umekufa. Hivi unaenda mbinguni kweli? Ulikuwa umeongozwa na Roho Mtakatifu kweli? Hamna. Sasa wanataka washindane na Yesu. Kuna maombi aina nyingi. Kuna mtu anaweza akafunga akawa anakula nini? Viazi hivyo. Vitatu. Na ukija kufungulia usile ugali. Ndio maana watu leo wamevimba, wanasema madonda ya tumbo yanauma, sijui nini, kichwa kinauma, mara siwezi kufunga, utumbo umejikunja. Walifunga pasipo kujua Roho Mtakatifu. Walifunga wakaendelea, lilo lile likawa na wadanganya, wewe endelea. Yaani nimeshukiwa na Roho Mtakatifu ameniambia nifanyeje? Niendelee. Kweli Yesu ananipenda. Mungu wangu. Kumbe anaenda kutoa magonjwa. Wamefunga, wamefunga, wamepambana, wamepambana. Leo hii waulize kama wanafunga. Nikwambia yani mimi nikifunga na vichomi na minyoo. Aja. Madonda ya tumbo yananisumbua. Umefunga sivyo? Ukisikia tu ninakushawishi endelea. Sema kwa jina la Yesu, toka pepo, mimi naenda kula. Muda wangu umeshamaliza. Na linakuja vizuri. Sasa mwanangu, yani saa hizi umeshaiva. Wewe, saa hizi una imani kabisa.
Mwingine anakuta anakuambia nina nena kwa lugha, yani Roho wa Mungu akanishukia, yani nilinena, nilinena, jamani nilinena. Kwa hiyo nakuta kwenye maombi yuko shakarapopo sapaka satatapata bosi tabani mvulishe sendo mvalishe raba wasaparapa pasata kapata tata wese chebe walifua jana socks watata wakapata. Sasa hivi huyo ni Roho Mtakatifu kweli? Na sisi tuliopo sijui hatuna ufahamu, tunaanza kusema yule mchungaji hana nena, anaongozwa na Roho Mtakatifu na washirika mpaka kadogo kama huyu hapa nani. Ati anajua nini huyu? Wananena kumbe yale maroho ya kipepo. Wao naona wanaongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Yaani mtu akikoswa Roho Mtakatifu, yani matendo yake kabisa, yani unayaona huyu kweli hakuna. Yaani unakuta muda mwingine anasema mimi nilikuwa sijui niko wapi, nikashukiwa na Roho Mtakatifu. Akanionya, akaniambia, mwanangu, chunga sana, chunga sana. Kwa nini umeenda kanisani? Huyu ni Roho Mtakatifu kweli? Sasa ulitaka aende wapi? Akanielekeza niende klabuni. Sasa kule klabuni eti mtu ameokoka. Nilipofika kule nikakuta marafiki zangu wakanipiga bia. Haya sasa. Mlokole huyu. Sio Roho Mtakatifu. Yaani linakuja linanena. Wewe jiulize, Yesu amefunga siku 40 bila kula bila kunywa. Sasa leo watu kuna watumishi wengine wanakufa, wanataka kushindana na Yesu. Kukoswa maarifa. Anasema nifunge na nafunga, nimeongozwa ili kanisa ili nifunge watu waokolewe, nipate miujiza, niwe naweka tu kidole hivi watu wanaanguka mapepo. Kaingia Baba katika jina la Yesu Baba. Hey, sisi jiji nini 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 chari. Hey, siku ya pili jamani mchungaji kafa. Kafa. Kafia wapi? Kanisani. Hivi unaenda mbinguni? Maarifa ni machache. Yaani leo utawakuta eti mimi ni mchungaji, nimeoneshwa kabisa. Kabisa kabisa. Mimi nilioneshwa, wewe una matatizo. Yaani usije mtu akakudanganya. Darasa moto. Moto. Yaani mtu asije akakusimamisha, kwa mtoto njoo, nimeoneshwa wewe una nyoka mgongoni. Unasemaje? Mwambie kwa jina la Yesu imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako kwa ujasiri. Akikutoa na jiwe na wewe unasema niko tayari kwa lolote. Lakini hapo leo ukimsema hivyo, yani mtu unaliona linafanya uasherati hapo, na wewe unashikia Roho Mtakatifu anakuambia wewe nenda ukalishuhudie hilo litoke ukutani wa nyumba. Unaanza kulichungulia eti hi, unasemaje? Eti nani kwa natafuta nani jogoo wetu. Jogoo wetu alikuwa nani hapo? Baadaye anaingia ndani anaanza kuchungulia kwenye pazia. Wewe utoke hapo. Sasa hivyo ndo umemshuhudia. Eti mnatupigia kelele. We nenda, unasikia Roho anakuambia waambie. He? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nasemaje wewe mtoto? Mimi kwa majina yangu naitwa fulani, nimeokoka na mpenda Yesu. Dada, kaka, uasherati unaofanya ni dhambi. Unasemaje wewe dogo utakuzibua? Ni moto. Alafu nagangamara. Yaani ukiona mkazia nani anaogopa. Anasema kweli huyu katumwa na nani? Sasa wewe unaenda unajichekelesha. Eti dada wanasema hivi, yako maandiko kwenye Biblia yanasema hivi. Yalikuwa yanasema hivi. Eti ni dhambi kusimama ukutani kwa mtu. Wewe kuna andiko gani? Wewe mwambie uasherati ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na mamlaka makubwa sana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako una mamlaka makubwa sana. Hivi ninaomba hebu mgeukie hivi. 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 Naona hapa kamera yangu inakaa vibaya. Sogeeni, mmesogea mbali sana wateule. Hapo hapo. Kalieni kwa huku mfuatane na kamera. Tunaendelea, somo linaendelea.
Nani sasa wewe kiti huko, funga kichwa chako. Mtu asionekana hapa. Kama hujafunga kimbia huko wakakufunge. Nenda huko. Nenda ukamuombe bibi akufunge, sio nani. Hayupo. Mtu asije kanisani kichwa kiko wazi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kuna thamani ya kumuona Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapatikana wapi? Kwenye maombi. Sawa? Tunapojishusha na kusema Mungu anapendezwa na unyenyekevu, omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kufunga tumia maarifa na hekima kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama ni mchanga kiroho unatamani kufunga, si ndio hivyo? Jitahidi sana. Kuna kufunga kwingine unakunywa tu maji bila kula nini? Chakula. Lakini jitahidi sana kuomba na kusoma nini? Biblia. Kuna kufunga mara, kuna mifungo mingi sana, si mpaka ukae kavukavu. Kuna mifungo mtu anaweza akawa amefunga, anakula uji, anakunywa uji tu. Yaani akiingia kwa kutoka kwenye maombi kombe cha uji, uji ule mwepesi. Na akafunga siku nzima masaa 24. Lakini Mungu akafanyaje? Maombi yako mengi. Kwa hiyo maombi yako aina nyingi na Roho Mtakatifu anakusikia. Roho Mtakatifu ni wa thamani sana. Lakini watu wengi tunataka yani mimi ni yani kufunga kweli mimi naweza, mimi huyu. Yani akisikia yule kufunga, mifungo iko nyingi. Wewe jiulize, mbona Waislamu watoto wao wanafunga mwezi mzima? Katoto ka hapo kanafunga mwezi mzima. Nani amewaona Waislamu hivyo? Kadugu shuleni wakati wa Ramadhani safi aviragi. Ulishawahi kukaona kanaomba hata juisi? Sasa itakuwaje we mtoto wa Mungu? Itakuwaje we uliyeokoka unashindwa? Elikana hapo akifunga utakuta kadebuka kweli kweli. Maana yake Roho Mtakatifu alishaondoka muda mrefu, umebaki ni mwili tu. Mwingine kila dakika amefunga anaangalia saa. Hivi kweli? Mama ni saa ngapi? Mungu atusaidie.